Kwa majina naitwa Samba Pununta, mkurugenzi wa kampuni ijulikanayo kama N&N Trading Company Limited. N&N Trading Company Limited ni kampuni inayojishughulisha na shughuli za majenzi kwa maana ya civil building na electrical construction. Pia inashughulika na kilimo biashara. Kilimo biashara hususan kwa zao la alizeti. Na shughuli za kampuni hii zipo nchi nzima na makao makuu ya kampuni hii yako Dodoma, eneo la Kizota, Western Industrial Area, plot number 56. Eneo la Kizota maarufu kama Machinjioni, karibu kabisa na machinjio ya kisasa ya Dodoma, ndipo ofisi za kampuni yetu ilipo. Biashara siku zote ni ya ushindani, na kazi nyingi zinapotokea makampuni ni mengi, kazi ni chache. Kwa hiyo inategemea ni kwa jinsi gani kwenye soko bei zako zimekuwa za ushindani kiasi gani. Lakini sio hivyo tu, pia na viwango vya makandarasi vinatofautiana. Wako wa class 1 mpaka class 7. Sasa vigezo vya kazi zinazotolewa unaweza kuziona labda za class 1. Kampuni ina class 7 au ina class 5 au ina class 4, haiqualify kupata kazi ya class 1 unless labda watu wafanye joint venture ndio waweze kuzipata hizo kazi kubwa. Sasa kila kampuni ina mipango yake ya kukua, ina mipango yake ya kuongezeka kimitaji na kirasilimali wataalamu. Kwa hivi kila mmoja, kila kampuni ina changamoto zake. Lakini kwetu sisi kwa daraja tulilonalo, kazi tunafanya, kilimo tunafanya kwa kadri ambavyo tunaona inafaa. Changamoto ndogo ndogo zipo, ucheleweshaji wa kulipwa baada ya kufanya kazi, kwenye kilimo changamoto za hali ya hewa na kadhalika na kadhalika. Kwenye upande wa umeme sisi tuna vifaa vyote vinavyohusu ukandarasi wa umeme, na mara nyingi tunapokuwa labda hatuna kazi za kufanya site, basi vifaa hivi huwa vipo kwa ajili ya kukodishwa kwa makampuni mengine ambayo hayana vifaa. Tunakodisha vifaa vyetu kwa makandarasi wa class 1, class 2 na kuendelea. Kwa hiyo kwa upande wa vifaa sisi hatuna changamoto yoyote ya kifaa chochote cha umeme. Tuna diga, tuna bucket nyingi tu, tuna rollers, tuna puller, tuna tensioner na kadhalika na kadhalika. Kila mtu ana ndoto yake ya biashara. Lakini wale ambao wana ndoto za kufanya kazi za umeme, labda mimi niwatie moyo tu, wanaokwama vifaa tunakodisha vifaa, wenye kazi kubwa wanatoa subcontract, tunafanya pia subcontract. Tuna vijana wengi ambao tunao wanaweza kufanya kazi hizo. Lakini kwenye kazi zingine pia kuna makampuni yanataka kufanyiwa kazi za line, kupeleka umeme mkubwa viwandani, ukarabati wa nguzo zilizochakaa. Waje watuone tu, ofisi zetu ziko wazi na ziko tayari kwa kazi zote ambazo kukosa ni mara nyingi, lakini kupata ni mara chache. Kwa sababu kama nilivyosema, kazi ni chache, makandarasi ni wengi. Kwa hiyo ukikosa usinune, ukipata basi chukua fursa. Tutaendelea hivyo hivyo kwa kadri tunavyoona inafaa kufanya kazi zile ambazo ziko kwenye mfumo wa kiserikali za ushindani, lakini ziko kazi za makampuni binafsi. Tunafanya kazi za makampuni binafsi mengi tu, wanahitaji kupelekewa line kwenye viwanda vyao vipya. Tunafanya hivyo mara nyingi, na hizo huwa hazina ushindani kwa sababu tuko pre-qualified na TANESCO kwa kazi zozote zile za line ambazo zinafanyika nchini.
Kila kampuni ipo ili ipate tija. Kila kampuni ipo ili ipate mafanikio. Nafikiri hilo ndio lengo kuu. Sasa namna ya kufanya kazi ndio inapokuja kutofautiana. Kwa mfano sisi tulianza kilimo kwenye mashamba madogo na kulima mbegu mbalimbali mpaka kuja kupata zao bora, mpaka kuja kufanya chaguo la zao, mpaka kuja kuchagua chaguo la mbegu bora, ilichukua muda. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye usumbufu wote huo, tukaja kutoka na zao la alizeti ambalo ndio tunalilima sasa. Kwa hiyo hata tukisikia kuna mahindi yana bei, mbaazi, dengu, kitunguu, sisi tunalima alizeti. Hatuna zao lingine tunalolima zaidi ya alizeti. Mpaka hapo tutakapoamua vinginevyo baadaye, baada ya kuona soko pengine ama alizeti imekuwa ya kutosha kutumika hapa nchini na kuuzwa nje ya nchi pia. Lakini kwenye kilimo hichi pia kuna madaraja ya wakulima. Kuna wakulima wadogo, kuna wakulima wa kati na kuna wakulima wakubwa. Sasa sisi baada ya kutoka kwenye kilimo cha wakulima wakubwa, sasa tunakwenda kwenye kilimo cha kisasa cha kutumia mitambo ama mashine badala ya kutumia watu kwenye mapalizi, kupanda, kulima. Kitaalamu wanasema tunakwenda kumechanize kilimo chetu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na wataalamu wa kuendesha mitambo ya kilimo, wataalamu wa kuweza kuyaandaa mashamba kwenye miundombinu ambayo itaweza kusupport mechanization. Kwa sababu si kila shamba linafaa kwa mechanization. Lazima shamba liandaliwe liweze kuwa na sifa za kuhudumiwa na mitambo. Lakini pia tuna hub, mechanization hub. Yawezekana kuna wakulima wengine wana mitaji yao. Si kila mkulima anahitaji kuwa na vifaa ili alime. Wengine wana vifaa, wana mashamba, lakini wanahitaji walimiwe, wanahitaji yatunzwe, wanahitaji yapaliliwe kwa mashine, wanahitaji yavunwe kwa mashine. Alafu then mazao yao wakabidhiwe. Sasa huduma hiyo pia tunaitoa kwa watu wenye mashamba makubwa wanaohitaji kutunziwa mashamba yao, alafu pia mpaka mwisho wa mavuno wachukue mazao yao kwa kadri ambavyo tutaelewana na shughuli hiyo itakavyokuwa. Tunawakaribisha wenye mitaji yao wanaotaka kuwekeza kwenye kilimo, tukawatunzia mashamba yao, tukawalimia mashamba yao, tukawavunia mazao yao, alafu wao wakayapeleka sokoni. Lakini sisi wenyewe tuna mashamba yetu pia Dodoma, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, ambayo ni mahususi kwa ajili ya alizeti tu. Na habu yetu iko mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo inategemea na shamba kiasi gani na eneo lilipo, tunapeleka mitambo huko, tunakwenda kutoa huduma hiyo ya kilimo nje na mashamba yetu. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Nafikiri ni wakati wa watu kujaribu huduma au ladha ya huduma yetu, waone. Wale ambao hawana muda, hawana nafasi za kwenda kusimamia mashamba yao, lakini wana mitaji ya kuweza kulima, tunawakaribisha. Wanaotaka ubia tulime kwa pamoja, pia tunawakaribisha. Wanaotaka kukodi vifaa vyetu tu kwa ajili ya mashamba yao, wote tunawakaribisha. Lakini zaidi sana pia tuna huduma za usafirishaji wa mazao. Wanaohitaji kusafirisha mazao yao kwenda kwenye soko, huduma ya usafirishaji, tuna magari ya kusafirisha, tunawakaribisha pia.